Mohamed Ali bingwa wa zamani, wanasema greatest of all time kwenye mchezo wa ngumi, anasema no pain no gain, akiwa anamaanisha kwamba bila kuumia huwezi kupata kitu. Na mimi nimetoka mazoezini hapa garage kwa kocha Savi, nimemaliza hapa kama unavyoniona nikiwa nimetoka jasho. Baada ya kutoka jasho jingi bwana, nimekunywa GSM Orange Pop kwa ajili ya kurudisha sukari mwilini. Siko peke yangu, niko na Kilwa Finest, mtu hatari kabisa, moja kati ya watangazaji bora wa kabumbu nchini Tanzania. Nimempatia bwana naye GSM Orange Pop. Bwana, umesikiaje kwanza ile Orange Pop?
Ai bwana, iko kinywaji acha kabisa.
Eh?
Acha kabisa. Of course mimi ndo kinywaji changu.
Ndio.
Yes, miongoni mwa vinywaji ambavyo ukiacha chai ambayo napenda kunywa kila siku, mimi lazima ninywe chai kwa sababu ambayo ya moto moto kutaka sauti nini, the rest kinywaji changu ni hicho. Otherwise GSM water.
Maji kama hivyo ukitoka jasho jingi lazima urudishe maji mengi.
Of course, yeah.
GSM Water labda unaweza kunywa kiasi gani baada ya mazoezi?
Baada kwa mfano kama hapa naona nimemaliza mazoezi hapa. Hapa nimekunywa lita 1 sasa hivi. Nimekunywa lita 1, lakini nikirudi nyumbani baada ya chakula nini nini, naweza nikapiga nusu lita ili nipumzike vizuri, nisiwe naamka amka usiku kila muda naamka kila muda naamka ili nipumzike. Kwa hiyo lita 2.5 hivi makadirio kwa siku GSM water yanaingia hapa.
Ndio.
Yeah.
Mzinga, watu wanasema bwana, katika michezo au msingi wa mwanamichezo yoyote ni nidhamu. Tunaona Simba Sports Club inasemekana wamemsajili striker kutoka Singida Big Stars Jonathan Sowah. Mashabiki wa Simba wameonekana kukubali uwezo wake, wanajua uwezo wake, wanaheshimu uwezo wake, lakini wengine wakiweka doubt kuhusiana na nidhamu yake. Watu wanasema kwamba hana nidhamu, wakirejelea wakati yuko Medeama aliwahi kupewa red card na Young Africans Benjamin Mkapa. Singida mechi ya juzi ya CRDB Federation Cup alipewa red. Unaona na michezo mingine na Simba pale anataka pigana na mashabiki, mchezo wa kule zidi na Simba alikuwa amefanya vitendo vya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo wanamcount kama ni mchezaji ambaye ana utovu wa nidhamu. Wanaheshimu uwezo wake, lakini wanaona kama timu kubwa hizi nidhamu inaweza labda ikawakwamisha. Kitu gani ambacho wewe unasema?
Bwana, mimi na tafsiri tofauti kidogo. Kuna nidhamu na hasira, temper, sawa. Kwa Sowah kusema ana nidhamu unahitaji uthibitisho kweli kweli wa kuona kuanzia camp ambako anakaa na wenzie, kuja katika uwanja wa mazoezi anavyotrain na wenzie, kuja katika mechi husika pia, sawa. Lakini kuna hasira ambazo binadamu yote anaweza kuwa nazo, na hiyo ipo. Kuna wachezaji wa kaliba ya namna hiyo, yani mtu ana hasira tu, inawezekana nidhamu anayo, yes, lakini kuna muda anaweza toka na hasira.
Damu ikichemka.
Kwa mfano nakutajia mchezaji alikuwa anaitwa Diego Costa, alikuwa anacheza Chelsea. Bwana yule alikuwa na hasira mbaya sana, yani kila kitu kakasirika yani. So ukienda ukimpiga kidogo kakanuna kakasirika, atafanya reactions za namna hiyo. Wengi tu wakina Philip Melo hao. Yeah, lakini kwa Jonathan Sowah kutumia neno nidhamu mbovu binafsi sioni kama sahihi. Nadhani sometimes huwa ana hasira. Ndio maana kuna matukio tunaona anayafanya, unaona kabisa ile ni hasira, yani kakasirika na ile temper imemjaa, amekasirika, amefanya kitu ambacho maybe kimemgharimu. Kwa mfano Yes, matukio namna ile pale.
Baka alimpiga kiwiko.
Kwa hiyo yana disadvantages zake. Sasa Sowah hajawahi kucheza timu kaliba ya Simba. Sawa, hajawahi kucheza akiwa Libya, akiwa Ghana, na sasa hivi yuko Tanzania. Kaliba ya Simba anamaanisha timu yenye fan base kubwa, yenye dhana ya kuwa godfather au gote wa nchi husika. Sawa, kwa sababu unapozungumzia football ya Tanzania huwezi kusema greatest ni mmoja. Sawa, kuna mafahari wawili, matimu mawili makubwa, matimu mawili mazito. Hapo ndo unakuta Simba na Yanga. Sawa, na ndio maana kuna wengine wanatumia neno lugha ya kurwa na doto. Kwa maana yake anakuja kwenye timu ambayo automatic huenda ikamshape, ikamweka sawa kutokana na demand ya hiyo timu. Yaani kuna timu haihitaji ughafirike sana, haihitaji uwe na temper nyingi sana kutokana na pressure ambayo ipo inaanzia kwa fan base, sio? Kwa hiyo binafsi naona ni eneo la temper, sio eneo la nidhamu. Yaani eneo la nidhamu inabidi tuthibitishie watu ambao wako na camp. Lakini kwa sisi ambacho tunakiona ni zile hasira. Kuna tofauti sana wa nidhamu na hasira. Yeah.
Kuna kitu kingine hapa najaribu kusema kwa sababu naweka zile doubt ambazo wengine wanasema imani. Moja ya interview ambayo alishawahi kuifanya Jonathan Sowah wakati yuko Singida alisema bwana yeye anamchukulia rais wa Yanga kama baba yake. Ni mtu ambaye anamheshimu sana. Hiyo pia mashabiki wa Simba, klabu ambayo huenda kama imemsajili yenyewe inaamini unajua zile falsafa zetu kwamba watu wanaweza kusema kama huyu anamuona huyu kama baba yake, vipi akiwa kwetu, huoni kama inaleta mashaka kwa maana ile labda kumtumia, kumpa oda na vitu vingine kama hivyo?
Nadhani wachezaji kila mtu ana feelings zake kwa hawa wachezaji. Yaani kila mchezaji ana wishes, kuna namna ambavyo ana mahusiano na klabu. Inawezekana kuna wachezaji wa Young Africans wana mapenzi na Simba na wana mahusiano mazuri sana na viongozi. Inawezekana pia ikawa vice versa kwa Simba kwa Young Africans. Inawezekana ikawa timu yoyote, inawezekana mchezaji wa Azam huko anaongea vizuri sana maybe na RC au na Try Again au Mo Dewji, yani yoyote yule. Umenielewa? Hiyo kwa nini? Kwa sababu kila mchezaji ana room kubwa, anakutana na watu wengi. Kwa hiyo kila mtu kuna namna ambavyo anamchukulia, kila timu kuna namna anavyochukulia. Na kuna mchezaji anatamani tu, inawezekana yeye yuko zake Singida huko anatamani siku moja acheze Yanga, acheze wapi. Sasa tofauti unakuja kwenye kuexpose, kuweka wazi. Hapo ndo changamoto, yani wapate wachezaji ambao wanasema wazi kabisa kwamba mimi nina mapenzi na Yanga, mimi nina mapenzi na Simba, mimi na nini, iko kitu ndo ukipati. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanaona haijakaa vizuri kwenye professionalism. Mimi ni mchezaji wa Singida, nasema Yanga nyumbani, rais wa Yanga kama hivi kama hivi kama hivi, umeelewa? Inawezekana kuna wachezaji wanaona hii haijakaa vizuri, lakini mwingine anaona tu hii fresh tu, mimi naibutua, anaweza kusema hivyo. Hilo jambo moja. Lakini jambo la pili, Jonathan Sowah wakati ana yani Jonathan Sowah so far tunapozungumza yupo Tanzania, Singida Black Stars, ndio? Lakini ni mchezaji ambaye ameingia Tanzania, ameclick, anafanya vizuri bila kujua siasa za Tanzania kwenye football. Sawa? Amecheza soka Libya kwa kipindi kifupi, lakini kwa kipindi kirefu amecheza akiwa nyumbani kwa maana ya Ghana. Ghana amecheza klabu ndogo tu ya Medeama. Sawa? Klabu kubwa za Ghana ni Kotoko na Heart of Oak. And still tunapozungumza Sowah kwa umri wake hajaikuta Kotoko kwenye prime, hajaikuta Heart kwenye prime. Amezikuta hizi timu zimeshajifia. Sawa. Kwa hiyo ndani ya soka la Ghana hakuna ule ushindani mzito kama ambavyo huko kwetu sisi. Yaani sisi hata robo maybe hawatufikii kiushindani soka la Ghana. Ndio maana unakuta Ghana mpira wao leo timu yote inachukua ubingwa. Inaweza kachukua Medeama, Suberekum Chelsea, akaja kuchukua yes, Bechem United of course hajachukua, lakini wa mwisho nakumbuka alikuwa Smartex, alichukua Smartex. Kwa hiyo ligi ya Ghana imekuwa inaenda hivyo kwa sababu kuna ile domination imepungua ndani ya ligi ya Ghana. Sasa hapa nyumbani tuna maisha yetu tofauti kabisa na wanavyofikiria. Yaani kwa Ghana huko kusema sijui Kotoko, sijui kusema sijui Heart nini, inawezekana ikawa sio story. Lakini ukija Tanzania, sisi shekhe tuna maisha yetu tofauti kwenye football politics. Hapo uwe na akili. Yaani ile pale ni mbaya. Umeelewa? Yaani kusema vile kwa sababu maybe inaweza kaja kumhukumu siku nyingine kwenye tukio jingine tu tofauti. Maybe wanacheza na Young Africans, ikatokea kakosa tu kiuchezaji, lakini ikaja kuleta shida, ikaonekana kwamba huyu alisema hapa kama nyumbani na vitu vya namna hiyo.
Na hapo hapo kwa uchache, kwa ufundi sasa, Simba wameshabahatika kumpata. Vipi anaweza kuwasaidia kwa mahitaji ya hapa ndani kwenye ligi zetu, lakini pia wakiwa na demand kubwa kufanya katika michuano ya kimataifa, maana ligi ya mabingwa?
No doubt. No doubt. No doubt, Sheikh. Yes, anaenda kuwasaidia. Ni striker ambaye ka prove maeneo mengi. Libya tu hapo ndo alikuwa na changamoto, ka prove Ghana, ka prove Tanzania ndani ya muda mfupi ambao amefika, ameshaonesha na kaingia ndani ya kipindi kifupi tu afu kaonesha ana ratio kufunga goli moja katika kila mechi anayocheza. Kwa hiyo ni striker mzuri. Lakini huko kimataifa pia ana experience, ameshacheza group stage ya michuano ya ligi ya mabingwa akiwa na Medeama na alifunga pia. Kwa hiyo ni striker ambaye ana uwezo wa kuzifumania nyavu, ameprove katika madaraja tofauti, michuano ya kimataifa na michuano ya hapa ndani. Kwa hiyo sina doubt na uwezo wake wa kufumania nyavu. Sina doubt kabisa. Naamini atafanya hiyo biashara pia hata akiwa Simba.
Mwanamichezo na mtazamaji mwenzangu, tupo hapa tunazungumza na mwanamichezo mchambuzi na mtangazaji.